Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Jafo aunda kamati ya watu 15 wa kufuatilia malalamiko ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kuhusu uwepo wa wawekezaji wa kigeni kwenye biashara ndogondogo. Juhudi za kidiplomasia zaongezeka mwishoni mwa wiki hii katika kujaribu kuzuia kutanuka kwa mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika michezo, Chaneta cha vitaka vilabu kujiandaa vyema kuelekea mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki yatakayofanyika mwezi Mei visiwani Zanzibar.
Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Nitakusomea hapa habari za kitaifa na kimataifa, na mwenzangu katika lugha ya alama ni Ramla Jabu. Karibu. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameunda kamati ya watu 15 kwa ajili ya kufuatilia malalamiko ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kuhusu wawekezaji wa kigeni ambao wameingia nchini wakiwa na ajenda ya uwekezaji, lakini kinyume chake wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kawaida kama biashara za kimachinga. Biashara hizo zimekuwa zikilalamikiwa kuathiri wafanyabiashara wazawa na kusababisha kufilisika kwa kile kinachodaiwa kuleta ushindani mkubwa, na baadhi yao kutokana na mali za kukopa na mikopo ya kibenki wanashindwa kurudisha kwa wakati. Waziri Jafo amechukua hatua hiyo mbele ya waandishi wa habari akiwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara soko hilo Hamisi Livembe.
Timu hii nitaipa adili rejea iende katekeleze kazi hii ndani ya mwezi mmoja na kuleta taarifa. Imani yetu kubwa, timu hii itaenda kufanya kazi nzuri kwa niaba ya Watanzania wote, na hii itakuwa reference point kwa maeneo mengine ya sekta nyingine. Ninafahamu kuna sekta nyingi zinaathirika katika jambo hili, si biashara peke yake kama za Kariakoo, lakini nafahamu kuna sekta za madini, sekta za miti na maeneo mengine zinaathirika katika upande huu. Eneo hili litatupa picha kama serikali ama na vile hali kadhalika kama nchi, jinsi gani kufanya kuisaidia nchi yetu, wananchi wake waweze kwenda sambamba katika kuhakikisha wanajenga taifa lao huku wakishiriki vizuri na uchumi wa nchi yao, na hasa ukiangalia kwamba serikali yetu imeweka mazingira wezeshi kwa watu wote, wadau wote na wale kutoka nje, imeweka vivutio mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara, kufanya uwekezaji, lakini wakifuata taratibu maalum za kiserikali.
Kwa tunashukuru kwa hatua hizo za haraka zilizochukuliwa, kwa sababu mwongozo ulitoka juzi kama tunakumbuka, alitoa Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 30 na leo tarehe 2 utekelezaji umeanza. Kwa hiyo tunapongeza serikali na kushukuru sana kwa hatua hizi zinazochukuliwa kuondoa changamoto za wafanyabiashara nchini.
Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimefanya uchaguzi mkuu wa kuziba pengo la aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho marehemu Augustine Lyatonga Mrema, ambapo wajumbe kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani wamemchagua kwa kura zote aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Richard Limo kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho. Hamisi Suleiman anaripoti.
Kazi ya kwenda kujenga hiki chama huko mikoani, kuhakikisha kwamba hata wagombea hawataona shida kugombea TLP.
Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuchaguliwa, Bwana Limo amesema kazi yake ya kwanza ni kwenda kuwaunganisha wanachama wote wa TLP katika mikoa yote nchini, lakini pia kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Mimi nawaahidi Watanzania kwa ujumla na wana Tanzania Labour Party kwamba nahitaji watambue kwamba kazi ya kuijenga hii nchi siyo ya chama kimoja wala viwili, ni kazi ya vyama vingi. Na napenda pia kuambia viongozi wa vyama wanaofanya maamuzi kwa lugha ya kusema sisi hatuta, hapana, wataje vyama vyao. Kwa uchaguzi wangu huu naendelea kuwahakikishia wana TLP kwamba hatutafuata mkumbo.
Akizungumzia mgogoro uliokuwa ukifukuta ndani ya chama hicho ambao ulisababisha chama hicho kuwa katika makundi mawili, amesema baadhi ya wanachama wamekubali kurudi na kushirikiana na uongozi mpya, ingawa wapo baadhi yao wakiwemo wanachama 24 waliojipachika madaraka, hivyo wametimuliwa rasmi wanachama kuanzia leo.
Tulikuwa na watu ambao hawajui katiba ya chama, kwa hivyo wameingia tu baada ya kuingia kwenye hiki chama, baada ya kuona Mrema amefariki, wakafikiri hiki chama hakina wenyewe. Sasa ule hatuwezi kuita mgogoro, ule ni Ni mambo yalifanyika kutokana na watu walikuwa hawajui katiba ya chama chao, na ndio maana tulikuwa tunawarekebisha kupitia katiba ya chama. Kwa hivyo mimi hawa watu leo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho umewafukuza wanachama. Kwa hiyo wale sio wanachama wetu tena.
Kwa hiyo kina mama wenzangu wa mikoani, mjue mmepata kiongozi mahiri mwenye kujielewa, na nitajitahidi kuitengeneza TLP iwe ya kisasa ya moto. Kina mama oye!
Msajili wa vyama vya siasa Sistine Nyahoza, ambaye alishuhudia uchaguzi huo, amesema umefuata utaratibu zote kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa, lakini pia umezingatia matakwa ya kisheria ambayo yamekiwezesha chama hicho kupata viongozi wapya watakaoongoza kwa miaka 5.
Kwa tumejiridhisha kwenye mkutano ambao unafanyika leo wa TLP tarehe 2 huu mwezi wa pili 2025 kwamba aliyeitisha ni mtu sawa sawa kwa mujibu wa katiba ya TLP. Na sasa hivi mkutano unaendelea, wana ajenda hapa kadhaa, nafikiri nyingine mmeziona. Kulikuwa na mambo yao ya chama ndani, kuna wanachama wanashughulikiana huko, ni mambo ya chama ndani, sisi huwa hatuyaingilii, labda kama kuna malalamiko tutafanyia kazi. Lakini wameweka ajenda ya marekebisho ya katiba ambao pia sheria inasema lazima watuletee kabla, na walituletea kabla.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetoa kibali kwa asasi za kiraia 157 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura sambamba na kibali kwa taasisi na asasi za kiraia 42 kwa waangalizi watakaoshiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari, ambapo kati ya hizo taasisi 9 ni za kimataifa na 33 ni za ndani ya nchi. Raya Kipingu ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele ameyabainisha hayo wakati akifungua mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Tanga yanayowahusisha maafisa waandikishaji, mratibu wa mkoa, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi pamoja na maafisa tehama wa halmashauri zote 11 za mkoa huu.
Inasisitizwa kwamba utakapofika katika maeneo yenu wapewe ushirikiano kwa kuwa ni wadau muhimu, na vitambulisho watakavyokuwa navyo ambavyo wamepatiwa na tume ni utambulisho tosha.
Kwa upande wao, washiriki wamekiri umuhimu wa mafunzo hayo kwa kuwa utatoa uelewa wa namna ya kuandikisha wapiga kura wapya, kuwafuta waliopoteza sifa ikiwemo waliofariki pamoja na sababu mbalimbali ili kufikia lengo la idadi ya wapiga kura halali kwenye maeneo yao.
Sasa hivi teknolojia ni kubwa zaidi na usimamizi ni mkubwa, tumeongeza umakini zaidi ili kila mwananchi apate haki yake.
Kuandaa na kuwapa taarifa wananchi wote, kuwapa matangazo ili wale wenye sifa za kutakiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura waweze kushiriki kwa ukamilifu.
Kwa ajili ya umuhimu wa zoezi hili, tunaomba wote waje mapema siku za kwanza badala ya kusubiri siku za mwisho zitakazokuwa na msongamano.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Huko visiwani, viongozi wa vyama vya siasa wamepongeza juhudi zilizochukuliwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kuzipatia ufumbuzi changamoto za mfumo zilizojitokeza siku ya kwanza ya zoezi la uandikishwaji wa wapiga kura wapya kwenye daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili lililoanza Februari mosi katika wilaya ya Micheweni. Kutoka Pemba, mwanahabari wetu Masanja Mabula ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na vyombo vya habari, makamu mwenyekiti UWT Zainabu Hamisi Shomari na katibu mkuu chama cha Makini Ameri Hassan Ameri wamesema changamoto ya mfumo ilijitokeza jana imeweza kutatuliwa na zoezi hilo linaendelea vyema bila ya malalamiko.
Ongeza ndugu zetu wa ZEC, hakuna mwananchi ambaye analalamika labda amekwenda anahangaishwa au vipi. Zoezi limekwenda vizuri, wananchi wako salama, hakuna aliopigwa, hakuna kugombana. Kwa kweli tunashukuru sana.
Ya uchaguzi ya Zanzibar imejitahidi, hakuna malalamiko, wananchi wameridhika, wanatendewa haki na hakuna malalamiko ya mtu kwamba leo aidha mfumo hausomi, mifumo yote imelingana. Kwa hivyo nipongeze Tume ya Uchaguzi, na mimi nikiwa kama katibu mkuu nimeridhishwa na mwenendo mzima wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura Zanzibar.
Akizungumzia hali ya usalama, mkuu wa wilaya Micheweni Hatibu Juma Mjaja amesema ulinzi umeimarishwa na wananchi wanajitokeza kwenye vituo kwa ajili ya kujiandikisha.
Niwashukuru Tume ya Uchaguzi kwa namna ya kipekee kuifanyia kazi changamoto iliyojitokeza jana na ikawa imekaa sawa kuanzia jana na leo inakwenda vizuri. Hakuna eneo hata moja ambalo tumepita leo hadi muda huu ambalo kumeelezwa kuna changamoto yoyote. Mawakala wote wamekubali kwamba zoezi linakwenda vizuri na kimsingi tunakwenda vizuri. Wilaya ya Micheweni iko salama.
Lakini hakuna hata mmoja aliyekataliwa, na ikali mapema hatujui, lakini mpaka saa hizi hakuna mtu aliyekataliwa. Kwa hilo tunatoa shukurani kwa hilo.
Na shida yoyote mpaka sasa hivi, na bado tuendelea vizuri mpaka muda huu. Vijana tuwaelimisha vizuri, wakija hapa tuwaelekeza, alimradi zoezi letu liende vizuri, alhamdulillah. Tunashukuru kwa hilo.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Jaji George Joseph Kazi, amesema kutokana na kasi inayoendelea hakuna haja ya kuongeza muda wa uandikishaji.
Sababu kwa siku ya jana tu peke yake tuliweza kuandikisha wananchi 2133, wakati sisi makadirio yetu kwa wale ambao tunatarajia kuwaandikisha katika wilaya hii ni 5813. Kwa hiyo unaweza ukaona ni karibu ya nusu ya wale ambao tumekadiria tutawaandikisha kwa Micheweni, tumewaandikisha jana, licha kuwepo changamoto ambayo ilitokea, lakini karibu ya nusu tuliandikisha jana. Na leo bado zoezi linaenda vizuri, wananchi wanajitokeza, na leo tumezunguka katika vituo kadhaa ambao tumezunguka, hatujakutana na changamoto yoyote kubwa. Changamoto ambazo zinajitokeza ni za kawaida ambazo kwa wakati zinatatuliwa.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Masanja Mabula wa Channel 10.
Asante Masanja Mabula kwa taarifa hiyo. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla ametoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam bila kujali itikadi zao kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uboreshaji daftari la wapiga kura pindi zoezi hilo litakapoanza Machi 17 hadi 23 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika sherehe za maadhimisho miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kuelekea kilele cha maadhimisho hayo Februari 5 mwaka huu jijini Dodoma, CPA Makalla amesema ndani ya miaka 48 ya uhai wa CCM taifa imepata mafanikio makubwa kupitia awamu mbalimbali za uongozi. Amesema mbali na kuimarishwa kwa huduma katika sekta ya afya, maji, miundombinu, barabara, elimu, nishati ya umeme, wa Tanzania wanajivunia taifa lao likiwa katika misingi endelevu ya amani, utulivu, kwa kuhakikisha haki na usawa kama wajibu muhimu kwa kila Mtanzania.
Wakati tunaadhimisha miaka 48, nchi yetu ilikuwa na changamoto kubwa ya umeme, lakini chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania sasa haitokuwa na tatizo la umeme na umeme utatosha na tutauza nchi za nje. Ukikatika umeme ni itilafu, lakini umeme upo wa kutosha. Vituo vya afya vinajengwa. Kila ukipita kata hii unaambiwa nenda kaweke jiwe la msingi hapa, nenda hivi. Leo jimbo la Kinondoni, jimbo la Kawe lina hospitali ya wilaya Mabwepande. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ipo sekta ya maji, lakini kubwa, wakati tunasherehekea miaka 48, nchi yetu ina amani na utulivu.
Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya Ngorongoro mkoani Arusha, kimezindua kampeni ya upandaji wa miti katika shule mbalimbali zilizoko kwenye maeneo yaliyopo kwenye hatari ya kugeuka jangwa, huku msisitizo mkubwa wakipewa wananchi kushiriki kikamilifu katika ukuaji wa miti hiyo kwa kuacha kuingiza mifugo katika maeneo ya shule. Novatus Makunga na ripoti.
Akizindua kampeni hizo, mwenyekiti wa CCM wilayani Ngorongoro Lucas Olemasiaya anatoa ushauri kwa viongozi wa vijiji na vitongoji kuweka sheria ndogo za kuwadhibiti wale wote watakaobainika kuingiza mifugo kwenye maeneo ya shule.
Nimesikia mjumbe mmoja amehoji kwamba mwaka jana walikuja hapa kulikuwa na miti lakini kwa sasa hamna. Alafu mtu akajibu kwamba mbuzi, kondoo walikula. Sasa inabidi tuweke sheria kwamba Wakija kula miti za shule inabidi tuwakamate wale kondoo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa misitu wa jamii katika kata ya Enguserosambu Maki Talasha na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Enguserosambu Emmanuel Naftali wameeleza hatua hiyo ya kupanda miti ni mfano wa kuigwa na ukabainisha mkakati wa kuhakikisha miti yote inastawi vizuri.
Kwa kweli ni swala la kuchukua jukumu na kuweza kufanya kufence hii shule ili mbuzi ambao wapo katika mazingira ya shule, ng'ombe waondolewe, ili miti ambazo tumeletewa na chama chetu tawala kwa maana ya CCM siendelee kuota na itoe ishara kwamba sisi na serikali na Enguserosambu tuko pamoja.
Chama kimekuja pia na kimepokea changamoto zetu, na ndio maana wao wameamua kuja kutuotesha miti, na sisi tutajenga kumbukumbu kwamba tarehe ambako chama kilizaliwa tumeotesha miti, na ndio maana tunakuahidi kwamba miti haitakufa. Pia mimi ndio na kaimu utendaji wa kijiji, kwa hiyo ninaamini tutatengeneza sheria ndogo ndogo ambazo hazitaruhusu tena ng'ombe kuingia katika ile eneo.
CCM iliyozaliwa Februari 5, 1977 kwa mwaka huu inatimiza miaka 48. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante Novatus Makunga kwa taarifa hiyo. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imeelekeza ofisi za wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha kuwa rasimu za mikataba ya huduma kwa wateja zinawasilishwa ifikapo Februari 20 mwaka 2025. Rasimu hizo zitafanyiwa maboresho kabla ya kuwasilishwa katika ofisi ya Rais Utumishi kwa ajili ya idhini ya matumizi rasmi, hatua inayolenga kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Mkurugenzi wa miundo Peter Mhimba amesema hayo kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI alipokuwa akifungua mafunzo ya uandaaji wa mikataba ya huduma kwa wateja kwa makatibu tawala wasaidizi wa utawala na rasilimali watu pamoja na wakuu wa vitengo vya mawasiliano serikalini kutoka ofisi za wakuu wa mikoa yaliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo mkoani Morogoro.
Tumepanga kwamba tarehe 20 mwezi huu wa pili, tupate rasimu za mkataba wa huduma kwa mteja kutoka kwenu, ili Ofisi ya Rais TAMISEMI ipitie na kutoa maoni, na ninyi mtarejeshewa ili mfanye maboresho.
Kwa niaba ya makatibu tawala Emmanuel Kayuni ambaye ni katibu tawala msaidizi mkoa wa Mbeya ameahidi kutekeleza maelekezo hayo kwa wakati na kuhakikisha mikataba inawasilishwa kwa mujibu wa ratiba iliyowekwa. Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa Hadija Dalasia ameahidi kuwa watahakikisha wananchi na wadau wote wanapata taarifa kuhusu mkataba huo kupitia tovuti na mitandao ya kijamii, vyombo vya habari na nakala zilizochapishwa.
Kwa ujumla hii kazi tutaikamilisha kama ilivyoelekezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ifikapo tarehe 20 mwezi wa pili tutawasilisha rasimu ya kwanza kwa ajili ya kupitiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, na baada ya kuturudishia tutaboresha, alafu tarehe 30 mwezi wa tatu tutawasilisha Ofisi ya Rais Utumishi kwa ajili ya kupata idhini.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba mkataba huu unaenda kujulikana na wateja wetu wote, ikiwemo mamlaka za serikali za mitaa ambazo ziko katika mkoa wetu kwa maana ya halmashauri, lakini mamlaka, taasisi, kwa maana ya kwamba tutahakikisha tunatumia website, tunatumia mitandao ya kijamii.
Mafunzo hayo ya siku 4 yameendeshwa kwa ushirikiano kati ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Utumishi kwa lengo la kuhakikisha kila mkoa unaandaa na kutekeleza mkataba wa huduma kwa wateja kwa ufanisi. Witness Matiku, Channel 10.
Idadi ya watalii waliotembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi katika kipindi cha miezi 6 kuanzia mwezi Julai mwaka 2024 hadi Januari 30 mwaka 2025 imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 10 kutoka watalii 7,000 waliotembelea hifadhi hiyo kwa mwaka uliomalizika Julai 2023 hadi Juni 2024 na kufikia watalii 7,900. Mwanahabari wetu Amani Mbando ameandaa taarifa ifuatayo.
Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi inapatikana kaskazini mwa Tanzania, ikitambulika zaidi kuwa makazi ya mnyama faru licha ya kuwa na vivutio vya wanyama wengine, mathalani aina ya ndege zaidi ya 450, mandhari ya kuvutia na wanyama wengine. Sababu kubwa ya namba ya watalii kuongezeka Ni kutokana na wageni wanaofika kuwa na uhakika wa kumuona mnyama faru ambaye dunia imemweka kwenye kundi la wanyama na viumbe walio hatarini kutoweka.
Kwa hiyo ina maana kwamba tuna matarajio makubwa kwamba mwaka huu tunaweza tukapata wageni wengi zaidi kuliko miaka mingine. Na ukiangalia takwimu kwa kweli wageni walio wengi wanapendelea kuja kuona faru, kwa kuwa ndio imekuwa kivutio kikubwa, na sisi tunajinasibu kwamba njoo Mkomazi utakuwa na uhakika wa 99% ya kuona faru. Sio maeneo yote inaweza kuwa ni rahisi kuona faru, ila kwa Mkomazi mgeni ana uhakika wa 99% kuona faru.
Wanyama wengine waliopo hifadhini hapo ambao wapo hatarini kupotea ni mbwa mwitu, huku kukiwa na kituo cha kuwazalisha pamoja na faru.
Lakini kwa hivi sasa pia katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi tunao bidhaa mpya ya utalii ambayo inamwezesha mtu yeyote atakayekuwa tayari kuchangia gharama za uhifadhi na uendelezaji wa wanyama hawa kwamba endapo atachangia kiasi cha shilingi milioni 5 kumiliki jina la ndama wa faru, na atalipia kiasi cha shilingi milioni 2 kila mwaka, ili jina lake ikiwa ni lake au ni la kampuni yake au la shirika, basi litapewa jindama aweze kuendelezwa kwa jina lake.
Ya hawa mbwa mwitu kwanza ni kivutio cha utalii, pamoja na kivutio tunajivunia kwa sababu ni vizuri hawa wanyama wako kwenye hatari ya kutoweka, na ndio lengo kubwa la hawa wanyama tunavyowahifadhi hivi. Ni wanyama ambao wako kwenye ile kundi la hatari kutoweka.
Pamoja na kuridhishwa na uwepo wa sera na sheria rafiki za uwekezaji wa miundombinu ya malazi ndani ya hifadhi hiyo, baadhi ya wawekezaji wa nje ya nchi wameiomba serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara ambayo imekuwa changamoto wakati wa mvua.
What would really, really help us and all our partners, our tour operators, would be if we could keep up the maintenance of our roads.
Kile ambacho kwa kweli kinaweza kutusaidia sisi wawekezaji ni endapo miundombinu ya barabara ndani ya hifadhi itaendelewa kufanyiwa matengenezo na ukarabati na serikali kama ambavyo ilikuwa miaka michache iliyopita, ili kuondoa vikwazo vitakavyowazuia watalii kuwaona wanyama wakiwa hifadhini, kwa sababu tukumbuke jambo pekee linalowaleta hapa ni hilo.
So inside the national park, we have seen that the roads have not been maintained as it useful if the government could maintain the roads within the parks. So all loops or most of the loops that we need to show our customers the animals, because after all, we must not forget that this is why they come here.
Mazingira kusema kweli walikuwa mazuri sana, na pia TANAPA walisaidia. Kwa naona changamoto kwenye sheria hatujapata, ilikuwa kwenye ujenzi sawa, tulipata kwa mfano kwenye kipindi cha mvua kuleta nani mawe, simenti, vitu vya ujenzi ndio tulipata changamoto, lakini kwenye upande wa sheria ilikuwa yani wametusaidia sana.
Amani Mbando, Channel 10.
Mahakama ya Tanzania imethibitisha kuwepo kwa mafanikio kwa wananchi kufahamu haki zao mbalimbali za kisheria baada ya muhimili huo kuwafuata wananchi kule walipo na kuwapa elimu ya sheria katika wiki ya sheria. Kuringe Mongi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akifunga maadhimisho ya wiki ya sheria hapa jijini Dodoma, msajili mkuu wa mahakama Bi Eva Nkya alisema.
Tathmini yetu inaonyesha kwamba utaratibu huu wa kuwafuata wananchi katika maeneo ya kazi umeleta tija na tumeweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kama ambavyo nilieleza awali. Mahakama pamoja na wadau wake tulitoa elimu ya sheria katika maeneo mbalimbali, na kwa upande wa mahakama tulitoa elimu kwa jinsi ambavyo tumeendelea kutumia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kuboresha na kuimarisha huduma za utoaji haki.
Kwa upande wake, katibu wa maadhimisho ya wiki ya sheria kwa mwaka 2025 Bwana Charles Magesa akachukua nafasi hiyo kueleza kwa kina mafanikio yaliyopatikana katika utoaji wa elimu ya sheria kwa wananchi.
Jumla ya wanafunzi na walimu wapatao 13,979 wamenufaika na elimu ya sheria kwa mwaka huu. Kwa upande wa elimu mitaani, maeneo yenye mkusanyiko ya watu wengi, ilitolewa elimu katika maeneo ya masoko kama vile soko la Mavunde, Chang'ombe, soko la Majengo, soko la Konzanza, Chamwino, stendi ya daladala Makulu, stendi ya daladala Kikuyu, stendi ya daladala Makole. Katika maeneo hayo jumla ya wananchi wanaokadiriwa kuwa 3,700 walinufaika na elimu ya sheria.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Madereva wa pikipiki za magurudumu matatu alimaarufu kama bajaji wanaofanya safari zao Isyesye, Kabwe na Mwanjelwa jijini Mbeya wameomba serikali kuwahimiza wakandarasi wanaojenga barabara za mitaa Kumaliza kwa wakati ili waondokane na adha ya kutopitika kwa barabara hizo. Kutoka Mbeya, mwanahabari wetu Epimakus Apolinari ameandaa taarifa ifuatayo.
Madereva wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu bajaji wamesema barabara za mchepuo ambazo wametengewa ili kupisha ujenzi wa barabara za awali hazipitiki na zimekuwa kero kwa watumiaji hao.
Yote haya ni kwamba tumeona kwamba serikali haituzingatii hususan sisi madereva bajaji au watumiaji wa barabara ya hizi za Isyesye, kwa sababu barabara kuu ipo kule, barabara ya kata ambayo ndo rasmi sana kwa ajili yetu, kwa ajili ya kupitisha vyombo vyetu vya moto vyote, lakini serikali imekaa kimya. Wakati huo injinia si mtengeneza barabara haendelei na shughuli.
Barabara inavyojengwa huwa lazima itengenezwe diversion kupisha ujenzi wa barabara. Sisi kuweka pale mageda sio shida yetu kwamba pale wametuzuia barabara, no, kwa sababu barabara inajengwa tutasubiri, lakini diversion iliyoandaliwa haieleweki, sio rafiki, kwamba kila unapotoka kule kufika kwenye diversion ni matatizo, unakwama, unaanguka, sijui bajaji lazima. Kwa raha ya kazi haipo kabisa.
Sasa hizi barabara zetu tunafika kwenye dimbwi hapo, sio rafiki kabisa. Unafika pale bajaji imezima katikati. Sasa je, huyu mama amebeba kikapu namuweka wapi kwa usalama wake? Na huyu mjamzito anashukia wapi kwa usalama wake? Ukicheki huku dimbwi tena lenye matope, huku dimbwi lenye matope.
Dereva bajaji wanateseka, cha kwanza, hata sisi abiria tunateseka. Sasa hivi tumepandishiwa mpaka nauli. Nauli utashangani 800 lakini inapanda mpaka 2000. Jamani, tunaomba kama ni serikali tunaomba isikie kilio chetu, hii barabara ifunguliwe, kama inatengenezwa itengenezwe kwa muda mwafaka.
Diwani wa kata ya Isyesye Ibrahim Wapwani amesema tayari wakandarasi wameanza ujenzi wa barabara hizo na vifusi vimeanza kuchimbwa kupelekwa kwenye barabara za ziada zinazotumika kwa muda.
Ukarabati wa barabara za diversion unafanyika, lakini jambo la pili tulilokubaliana nayo ni kwamba vifusi vinapakiwa mchana huu kuanza kukarabati barabara za diversion ambazo hazipitiki kabisa. Kwa hiyo barabara kubwa itaendelea kupitika mpaka mkandarasi atakapokuwa amesawazisha barabara za diversion kwa kuweka kifusi maeneo yote yenye madimbwi na kushindilia na kuruhusu magari na bajaji kupita, ndipo barabara kubwa ataiziba tena kwa ajili ya kuendelea na ujenzi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Epimakus kwa taarifa hiyo. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limezitaka mamlaka za serikali za mitaa katika ngazi zote kuchukua hatua stahiki kupambana na watu wanaotupa taka ngumu katika mifumo ya maji pamoja na mifumo hiyo ya maji na mikondo yake kuwa safi wakati wote. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Immaculata Semesi, kutokana na majanga mbalimbali ya kimazingira ambayo yamesababishwa na shughuli za kibinadamu na mabadiliko ya tabia nchi, sambamba na taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA iliyotolewa Januari 23, 2025 juu ya uwepo wa mvua za wastani hadi juu ya wastani kwa baadhi ya maeneo nchini, madhara yanaweza kujitokeza endapo hatua stahiki za uhifadhi na utunzaji wa mazingira hazitachukuliwa.
Chanzo kikubwa cha mafuriko ni kuzuia miundombinu ya maji kupita yale hususan ya mvua, na ni kisababishi kikubwa sana mambo ya taka, shughuli za kutokuhifadhi taka na kuzikusanya mahali husika husababisha kuziba katika mifereji na njia zile za maji za asili, mito na vijito, na husababisha mafuriko. Hivyo basi tuna wajibu wetu sote kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira safi na salama ili kuepusha mafuriko na milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kuturudisha nyuma jitihada zetu katika ujenzi wa taifa letu. Kwa mnasaba huo, Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC tunawatahadharisha wananchi kujiepusha kwa namna yoyote ile na vitendo vyenye kuchangia uharibifu wa mazingira kwa kuzingatia masuala kadhaa ikiwepo pamoja na ya kwanza, kuendelea kufuatilia kwa karibu taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na mamlaka yetu ya hali ya hewa ili kuwa na tahadhari na maeneo yenye viashiria vya hatarishi. Taka tunazozalisha majumbani au katika sekta mbalimbali za uzalishaji haziendani na zile taka ambazo zinafika Pugu. Ingalikuwa taka hizi zinakuwa sorted katika source, zikapelekwa Pugu, ile Pugu ingekuwa imeshajaa au tungekuwa tumeshatengeneza mlima mkubwa sana. Kwa miundombinu haituonyeshi kwamba kweli taka tunazozikusanya ndizo zinazofika katika dampo pekee iliyopo jijini. Sasa Dar es Salaam ni kama miji yoyote duniani, ni commercial city, ni mji ambao unatuendeshea nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ina maana uzalishaji wake ni kubwa, Na idadi ya watu pia ni kubwa.
Naam, ni Dr. Immaculata Semesi, mkurugenzi mkuu wa NEMC. Zaidi ya wanafunzi 800 kutoka mitaa ya Hobola, Nyabahigi na Isabenda wanaosoma katika shule ya msingi Lwahima iliyopo kata ya Lwahima wilayani ya Nyamagana mkoani Mwanza wanatarajia kunufaika na ujenzi wa shule mpya ya Hobola iliyopo katika kata hiyo mara baada ya ujenzi wake kukamilika. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakazi wa mitaa hiyo wamejitokeza katika eneo la mradi wa ujenzi wa shule kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali za ujenzi wa shule hiyo, ambapo wamesema watoto wao wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 5 kwenda kufuata elimu katika shule ya msingi Lwahima.
Kutembea shule tunaenda Lwahima ni umbali kabisa, watoto wanahangaika. Ila tumeupokea sasa, shule imekuja hapa karibu. Ndio wananchi sasa tunahangaika hapa na tunaomba msaada kwenu sasa.
Na mpaka sasa hivi tuna misingi minne na tumeshainua majengo madarasa mawili. Tunashukuru sana kwa nguvu za Mheshimiwa Samia na michango ambayo anatoa kwa kuunga mikono shule za misingi, na tunahitaji na sisi alione au tuone aweze kushiriki nasi ili kusudi tukanusuru janga ambalo linawakumba vijana wetu kutembea umbali mrefu kwenda kupata hii elimu.
Diwani wa kata ya Ruahima Marco James Solala amewashukuru wananchi kwa kujitolea nguvu zao kwenye kazi ya kuchimba msingi, kusomba mawe na maji, kufyeka majani katika eneo la mradi na kusema hatua hiyo ni kwa manufaa ya watoto wa shule hiyo mpya itakapokamilika.
Leo kama mlivyoona, wananchi wao wenyewe, kwa sababu ndio wao wameamua kujenga shule, wameitikia kwa wingi, na kama mlivyoona, wengine wanawake walikuwa na maji wanasogeza maji, wengine wanachimba msingi, wengine walikuwa wanasomba mawe. Kimsingi tu niwapongeze sana wananchi wa mitaa hii mitatu. Kimsingi nasi sasa tumeona kwamba kweli wana nia thabiti ya ujengewa shule. Nasi kama viongozi, nikianza na mimi Mheshimiwa Diwani, wenye viti wa mitaa nao wenye na viongozi wengine, kwamba sisi tutaimba wimbo wa kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono ili tuweze kuimaliza.
Mimi ni Yakini Mwakatobe na hii ni Channel 10.
Wazazi wamekumbushwa wajibu wa kushirikiana na walimu katika malezi ya watoto wao wanapokuwa shuleni ili kuhakikisha mienendo ya ukuaji wao inazingatia maadili mema yatakayowafanya kuwa viongozi na watumishi bora baadaye.
Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Mbezi Juu Anna Lukindo alipopata nafasi ya kutoa salamu kwenye hafla ya kuwapongeza wanafunzi waliofaulu vizuri kwa kiwango cha daraja la kwanza katika shule sekondari St Mary's iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na wazazi na wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo, diwani huyo amesema katika zama hizi wazazi wamejisahau katika swala la malezi pamoja na kufuatilia mienendo ya watoto na kuliacha jukumu hilo kwa viongozi wa shule na walimu pekee.
Kesho tunatarajia kutoka kwenu kupata madiwani, tunatarajia kupata kwenu wabunge, tunatarajia kupata kwenu mawaziri, tunatarajia kupata kwenu rais wa nchi. Kwa hivyo tunawaomba sana sana sana.
Sisi shule yetu hii imekuwa na mlengo wa kuelimisha watoto, kutoa elimu bora kwa watoto. Kwa tulipokea watoto wa level za kawaida na kuwafundisha kwa umakini mkubwa. Kwa walimu wamefanya kazi kubwa sana kuwapandisha mpaka kuwapa kiwango kile cha wale wenzetu waliokuwa wanachukua watoto wa juu sana.
Wanasema elimu ni bahari. Kwa hiyo aluta continua. Form 4 ndio level ambayo kijana anatakiwa aamue sasa kuchagua fani anayoipenda. Yaani hapa ndo anaamua. Wengine wanaamua kwenda form 5, lakini lazima achague combination mojawapo, na wengine wanaenda vyuo vya juu na vyuo vya kati.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Ntipo Reka amesema utoaji wa tuzo na medali kwa wanafunzi waliofanya vizuri ni utaratibu wa shule hiyo kwa ajili ya kuwapa wanafunzi motisha ya kuongeza bidii na hamasa kwa wale wanaoendelea na masomo.
Tumeamua kuwapongeza vijana wetu ambao wamefanya vizuri, hasa waliopata daraja la kwanza na la pili ambao ni karibu watoto 100.
Tumeamua kuandalia zawadi ambayo imeandaliwa na mwenyekiti wa board na wajumbe wake wa board. Ni zawadi nzuri, watoto wamepewa medali, wamepewa ngao, wamepewa hela taslimu, vile vile walimu wamepewa hela taslimu, wafanyakazi wote waliochangia ufaulu wa watoto wamepewa hela taslimu na zawadi zingine tofauti na mbalimbali.
Witness Matiku, Channel 10.
Asante sana Witness Matiku kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za kimataifa, na tunaangazia mzozo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo juhudi za kidiplomasia zimeongezeka mwishoni mwa juma kujaribu kuzuia na kutanuka kwa mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mikutano maalum ya jumuiya za kikanda ile ya Afrika Mashariki na nyingine za nchi za kusini mwa Afrika SADC. Kundi la nchi tajiri duniani la G7 nalo limetoa tamko leo Jumapili kuhusu mzozo wa Kongo. Waziri wa mambo ya kigeni wa kundi hilo wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kulindwa kwa raia kwenye mzozo huo uliotanuka siku za hivi karibuni. Rai hiyo imetolewa kupitia tamko la pamoja lilotolewa na kundi la G7 na kuchapishwa kupitia ukurasa wa mtandao wa X siku ya Jumapili. Tamko hilo limechapishwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Japan, ambapo mbali ya Japan, kundi la G7 linaunda pia madola mengine ambayo ni Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Kanada na Italia. Umoja wa Ulaya nao wakilishwa kwenye mikutano yote ya kundi hilo. Naam, na kufikia hapo ni tamati ya taarifa habari za kimataifa. Tukirejea hapa ni michezo na burudani. Mimi ni Nelson Munema, mwenzangu ni Ramla Jabu katika lugha ya alama.